إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع أخصاله، صلوا عليه وآله، صلوا على نبيكم. اللهم صل وسلم عليه. أما بعد، ورسول صلى الله عليه وسلم تركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فأحييكم بتحية الإسلام الخالدة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nawakaribisha nyote baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika iftar dina yetu ambayo imekuwa organized na Mohamed Mbaruk Mazrui Cash Wakf katika theme ya mwaka huu tukisema Muslim Unity in Kenya. Sitaki kuchukua muda mwingi, bali ningependa kumuita ambaye atakayetufungulia warsha hii yetu ya leo, akiwa si mwingine bali ni ndugu yetu Ahmed Masud. Falyatafadhal mashkuran majura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى؟ إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم. والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Shukran sana Brother Ahmed Masud. Ningependa kuwepo wa our chief guest ambaye ni Brother Sheikh Mbarak Awes. Karibu sana. Kisha tukiwa na mashaikh wetu ambao kwamba wamehudhuria nasi leo, ningependa kuwatambulisha uwepo wao, miongoni mwao akiwa ni Sharif Muhdhar, pamoja akiwa na Ustadh Badru Khamis, tukiwa na representative wa Jafar Foundation Mr. Yusuf akiwa na sisi hapa, tukiwa na waziri wa digital transformation. Jana tuliambiwa tukianza kukutaja iwi tuanze not education. Yeah. Tukianza tuanze na digital transformation and technology, kisha tuseme ni waziri wa education. Dr. Mbarali yuko na sisi hapa. Tuko naye mufti wetu ambaye yuko na sisi hapa pia na ustadh na mashekhe mbalimbali. We will be recognizing each and everyone wakiingia hapa inshallah. Na thank you very much for each and every one of you kutoa wakati wenu kuja kuwa na sisi leo hapa. Bila ya kuchelewesha, ningependa kumwita Dr. Ibrahim Bulushi aje atueleze concept ya cash wakf ni nini. Falyatafadhal mashkuran maajuran.
Hii ni heshima Sheikh Awais, chair wa Wakfu An-Nakdi au cash wakf ya Sheikh Muhammad bin Mbaruk Al-Mazrui, Balozi Abbas, Sheikh Muhdhar, ndugu yetu Badilo ambaye ni treasurer, Sheikh Abdullah ambaye ni member katika wakfu hiyo, waziri waheshimiwa na Sheikh Abdul Karim na mufti, mashaikh wengine na ndugu zetu na wageni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lam ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha Wala habatin fi dhulumati al-ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Amma ba'd. Mwanzo tunashukuru organizers na wale wahusika wa wakfu hii ambao ni wakfu an-naqdi. Wakfu an-naqdi ni maana yake ni wakfu ya pesa. Kuna wakfu, kuna awqaf ambazo katika fiqh al-muamalat au katika abwab al-fiqh nazungumzia masala mazima ya wakfu. Alwaqfu lughatan, kwa lugha ya Kiarabu wakfu ni habs, kuzuia kitu, yale manfaa itoke kwako yaende kwa mtu mwingine, ndio maana alwaqf. Na kuna hadith mashhur inasomwa katika kutubu alfiqh na kutubu alahadith, lakini tunazungumzia leo kuhusu alwaqfu an-naqdi. Waqfu an-nuqud au an-naqdi huwa habs, vile vile ni kuzuia manfaa. Mfano mtu akasema nimetoa nyumba yangu hii kama waqf, manfaa ile yani yantakil min, kutokamana na yule mtu aliyetoa iende kwa mtu mwingine. Na ndio kuna mushkila katika yani mashakil muasira, matatizo ya kisasa, kwamba mtu anatoa wakfu kisha anabakia katika ile wakfu. Hadha la yajuz illa idha kana mathalan waqfu ahli, yani inakuwa haina shida. Wakfu ahli ni aina ya wakfu ambayo ni ya family au private wakfu, au wakfu khairi ni ile wakfu ambayo ni ya public na beneficiary inaweza kuwa ni jamii kwa jumla. Katika wakfu an-naqdi, wakfu an-nuqud huwa habs an-nuqud, ni kuzuia zile pesa. Mfano mtu atoe milioni 1, ile inazuilika, kisha watastabilu almanfaa, yale manufaa ndiyo yanakuzwa, yanatoka thamara, matunda, na yale matunda yale yanaendelea. Kwa hivyo tunapata ya kwamba katika wakfu nuqud ni tofauti na nauiyatul waqfu ambayo ni ya am. Kisha yani wakfu umuman sisi tumezoea iwe wakfu ni immovable, yani katika misingi na fikra za kijamii ni kwamba wakfu watu wamezoea waone ni shamba, wakfu watu wamezoea waone ni nyumba au miti, japokuwa hatuna auqafu za miti. Kule Morocco wako na auqafu za zaitun 1, 2, 3, 4, 5, zile zinakuwa ni wakfu ile miti peke yake. Kwa hivyo hii ni mifumo ambayo ilianza tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo al-arbahu natija an istithmariha, katika zile faida zinazopatikana katika aina hii ya wakfu. Wakfu aina hii au wakfu naqdi, awwal dhuhuri ilianza khilal al-asr al-Uthmani. Katika asr al-Uthmani Uturukia ndio ilianza, na ikaanza na bank al-Waqfi ambayo ndio ilianzisha wakfu kama hii, na hii ilikuwa ni mwaka 1954 ndio wakfu ya kwanza an-naqdi, cash waqf, na mpaka leo banki hii ya wakfu ipo Uturuki. Na kulingana na ulama kuna majami' al-fiqh, kwa hivyo ajazahu majma' al-fiqh al-islami ad-dawli International Fiqh Academies ambazo inatumia katika kutoa ifta, imejuzisha na ikafanya kwamba wakfu hii inafaa mwaka 2400. Naona kutakuwa na maswali mengi, hii wakfu hii imeanza vipi? Kwa hivyo hichi si kitu kipya, ni kitu kimeanza mwaka ile, na vile vile katika Majma' al-Fiqhi ad-Dawli imetoa qarar ya kwamba hichi kitu ni jaiz, na kulingana mandhur na tatawuri al-fiqh, fiqh imebadilika, na al-hukmu taduru ma taghayyur az-zaman wal makan. Hukmu mara nyingi za kisheria zinaenda kulingana na taghayyurat ambazo zinatokea kwa jamii, maa Muraati al-ahkam ash-shar'iyya, pamoja na kuangalia zile hukumu za kisheria hazibadiliki. Na ndio kwa ajili hiyo ndugu yetu Sheikh Hamed tulianza mujadala kwa muda mrefu zaidi ya mwaka mmoja, naweza kuanzisha wakfu? Kamwambia naam, yawezekana. Wakfu ya aina gani? Kamwambia wakfu an-naqdi. Ni hipi hii? Nikaielezea, nikaisherehesha na tukapresent, na alhamdulillah biidhnillah akaanzisha, na ndio tukapata ndugu yetu Balozi Ali Abbas akawa ndio chair, na mimi nikawa nawasaidia kulingana, mimi ni msimamizi wa wakfu Kenya nzima, basi inakuwa yani nina fursa ya kuwa naweza kushiriki na kuwasaidia katika tatawur na kuwapa misingi ambayo yanaambatana na auqaf. Na alhamdulillah mimi nikiwa ni msimamizi wa wakfu, ijapokuwa hakuna commissioner, na wengi ulimwenguni wanazungumza, utapata watu wanatoa maneno huyu hafai, lakini kulingana na sheria inanihifadhi, na mtu yoyote mwenye mjadala aweza kwenda katika koti akaelezea, lakini mimi siwezi ondoka isipokuwa kuje commissioner waje walete yani yale mabadiliko ambayo yahitajika. Lakini katika muda nimekuwa katika wakfu, kuna injazat hatuwezi kuzizungumzia hizo, tunaziwekea wakati mwingine, lakini miongoni mwa injaz kubwa ni kutoa hii wakfu naqdi, na biidhnillah azza wa jalla kuna msururu za auqaf wanataka kusajili waendelee, na hii ni manfaa, yani ni faida kwa ulimwengu, si faida kwa Waqf Commission, lakini katika fikra na tatawur. Hii wakfu hii ilibuniwa na ikaanzishwa rasmi mwaka jana April tarehe 20 mwaka 2022, ndio ikawa ni wakfu au tunaita cash wakf, ama tunaweza kusema ni alwaqfu an-naqdi. Waqfu an-naqdi ina maana inatumia pesa. Kwa hivyo huu ni mfumo ambao umeingia na tunaweza kuuboresha zaidi kulingana na yale mambo ambayo yatatokea katika innovation na kuja na ijtihadat na ulama mashallah, yani wamejaa katika kila anha alalam, na vile vile hapa Kenya wasomi wengi wanaweza kuja na mifumo ambayo inaweza kuleta yani kuziba ile gap, yani kuziba ile faragha ambayo ipo katika ulimwengu wa muamalati almalia hasa hapa Kenya. Nikigusia mambo ya mwisho ambayo ni muhimu katika tatawur ya hii wakf, ambayo alwaqfu ni muhimu katika at-tanmiyatul mustadama. At-tanmiyatul mustadama ni sustainable development. Najua tunasikia katika UN wanasema SDGs, Sustainable Development Goals. Hizi Sustainable Development Goals tukifanya mulahadha utazipata zimezungumziwa na wanazuoni katika maqasidu sharia. Hilo ni somo lingine pia la usul ambalo linahitaji nyanja kivyake. Katika usul na katika maqasidu sharia yanazungumziwa, na haya ni mambo ambayo yanaambatana na yani SDGs, Sustainable Development Goals au at-tanmiyatu au ahdaf at-tanmiyatu al-mustadama. Katika mifumo hiyo ndio maana katika wakfu hii tumekuja na mifumo ya conversion kwamba tunajaribu katika kila hali kumanage na kuisimamia ile wakfu, na vile vile kuangalia strategy na comply itaenda vipi na kulingana na sheria na zile kawanin. Kisha tunaangalia jambo la competent, kuangalia wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun fastabiqul khairat. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa hii ili tuweze kuanzisha masuala haya na yaweze kuenea Kenya nzima, ili yaweze kuleta mabadiliko ya iktisadi alislami. Na ukiangalia wakfu ni backbone ya Islamic economy. Lau tutarudi katika auqaf katika kila namna, basi tutaweza kuimarisha economy, tutaweza kuimarisha education, tutaweza kuimarisha agriculture, tutaweza kuimarisha social aspects na social injustice kuziondoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe ni wenye kuyasikia haya maneno na vile vile tuweze kuyaleta katika maisha yetu. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ndio ilikuwa kwa ufupi concept ya cash wakf. Bila ya kuchelewesha wakati, kwa haraka haraka ningependa kumuita Ambassador Ali Abbas ambaye ndiye chairman wa Cash wakf ya Mohamed Mbaruk Mazrui Cash Wakf atoe opening remarks kabisa, atatueleza in a short period of time Mohamed Mbaruk Mazrui Cash Wakf imeweza kufanya nini. Falyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuwatambua viongozi wote wa dini walioko hapa, ndugu zangu, all protocols observed. Kwa sababu ya wakati itanibidi mimi niharakishe nitoe summary tu ili tuweze pia kumpa nafasi chief guest wetu atupe maneno yake. Kwa kifupi, tumekuwa na iftari hii ya leo ni ya pili. Tulitayarisha wakfu huu wa Muhammad Mabruk Mazrui April tarehe 18 mwaka jana, na lengo lake sana ilikuwa ni kuangalia masala ya madrasa zetu, walimu wao na wanafunzi. Tuliweza mwaka jana kupeleka maimamu 22 kufanyiwa training Abu Dhabi. Pili, pia tuliweza kupata scholarship mbili za university kwa vijana wetu wa Kiislamu, tukawapeleka Pakistan kusoma engineering na medicine. Tatu, tuliweza pia kufanya food program kwa wanafunzi wetu wa Kiislamu kwenye institutions mbalimbali. Nne, tulijaribu pia kusaidia madarasa zetu kuwapa stationery na vitabu ili viwasaidie wanafunzi wanaosoma hizo madrasa. Nne, tulijaribu kwa uwezo ambao si mkubwa hivyo kuwapa financial support walimu kadha wa madrasa fulani. Sita, tuliweza pia kufanya workshops kwa walimu wetu wanaosomesha dini. Na saba, tuliweza pia kufanya programs, academic programs za walimu wetu wanaosomesha dini za mtihani wa NEC. Na nane, tuliweza kusponsor madrasa teacher mmoja kusoma degree Umma University. La tisa, pia tuliweza kusaidia family fulani kusherehekea Eid, family ambazo zilikuwa dhaifu hazina uwezo. Na la kumi ambalo bado tutalitilia mkazo na kuendeleza, tumejaribu kutia internet infrastructure kwenye institutions zetu za Kiislamu. Kwa uchache hayo ndio ambayo tumeweza kuyafanya mwaka jana, na inshallah tuna ratiba nzuri ya mwaka huu, na kwa uwezo wa Allah inshallah tutaweza kufanya zaidi ya hayo. Kwa hayo na kwa kuchunga muda, napenda kurudisha microphone ili akaribishwe mtu mwingine. Shukran wa jazakallahu khair.
Thank you very much, Chairman. Kwa muda mchache sana Mohamed Mbaruk Cash Wakf imeweza kufanya mambo mingi. So inshallah tuombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awape nguvu so that this year they can do more and huu umma wetu uwe wenye kufaidika. Ningependa kumuita keynote speaker wetu ambaye ni chief guest wetu, ndugu yetu Sheikh wetu Mbarak Awes, falyatafadhal mashkuran. Na ndugu yetu Muhammad Swaleh awe yuko area ili tuweze kuadhini, tusiweze kuchelewesha wakati, please.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walimu zangu, mashekhe zangu, wazee wangu, ndugu zangu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuwezesha kukutana katika Munasaba kama huu wa wakf ya almarhuma Sheikh Muhammad Mbaruk Al-Mazrui, na tumesikia yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa taufik kuweza kuyafanya, na tumuomba awezeshe zaidi na zaidi. Tumemsikia Balozi Mheshimiwa Ali Abbas akitaja baadhi ya kadhaya, na nyingi tumeona zinamili katika upande wa education. Amenikumbusha Al-Imam Ibn Khaldun akizungumzia asr ya ad-Dawla al-Ayyubiyya, akisema watu walikuwa na himma sana katika kuweka auqaf upande wa ta'lim, bali akataja vile vile Al-Qalqashandi katika Subhul A'sha akasema katika zama kama hizo ilikuwa hakuna kichochoro isipokuwa utapata kuna madrasa ambayo kwamba inaendeshwa na auqaf. Watoto wanasoma bure, walimu wanaangaliwa, kama ni vitabu, kila kitu kinaendeshwa na auqaf. Na Mungu awajaze kheri walimu zetu kwa haraka hii ambayo kwamba wameianzisha kutafuta wakf ya walimu wa madaris, badala ya mwalimu asubiri 200 za mwisho wa mwezi na asilipwe, kuwe na kitu ambacho kwamba kitaendeleza. Ndugu yangu Dr. Al-Bulushi ametaja kadhia muhimu ya at-tanmiya al-mustadama, na hii ndio ilikuwa fikra ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, ambayo kwamba tutatakikana tuirudie. La kusikitisha ni kuwa katika miaka 100 iliyopita mkoloni alitupokonya fikra ya auqaf. Tutaona katika tarikhi ya Kiislamu namna gani kulivyokuwa na ibtikar na kuvumbua katika swala la wakf. Lakini Mwingereza alipoingia Iraqi alizuia auqaf, alipoingia Masri akazuia auqaf, Mfaransa naye akataka kuzuia auqaf katika nchi ya Uturuki, mpaka Sheikh Muhammad Zahid al-Kauthari akasema, tukashangazwa anahusika vipi Mfaransa na auqaf mpaka kutaka kuzuia. Lakini kama alivyoashiria ndugu yangu Sheikh Al-Bulushi kuwa ni uti wa mgongo wa uchumi wetu. Walipojua hilo, wakajua wakilivunja tutawainamia, tuwe tutawahitajia, watatutia njaa, na at-tajwi'u yuaddi ila at-tarki' kama wanavyosema maulama. Ukishatiwa njaa wewe utamrukuia tu yule ambaye kwamba anakusaidia. Kwa hivyo wakfu imecheza dori kubwa katika tarikhi ya Kiislamu katika kukidhi mahitaji mbalimbali. Al-aqlu al-muslim, akili ya Muislamu katika kufikiria kwake siku zote inafikiria kufika katika haddu al-kifaya, katika kiwango cha kujitosheleza katika mahitaji mbalimbali. Hilo likawa linapatikana kwa kupitia intaj, kuzalisha na kazi. Ikiwa halikukidhika huko linapatikana kwa mfuko wa zaka, ikiwa halikukidhika huko linapatikana kwa mfuko wa sadaka. Lakini kwa sababu sadaka ni ya mara moja na kuisha, na zaka ni jambo linakuja mara moja kwa mwaka, tukaekewa wakfu ambayo kwamba manufaa yake ni ya kudumu na ni kheri ambayo kwamba wewe utaifanya leo, hata baada ya kufariki hisabu yako itakuwa inakuingizia. Katika janib ya taalim, katika upande wa education, tumeona namna gani madaris zilivyokuwa nyingi katika asri kama hiyo. Ukija katika upande mwingine, al-Imam Ibn Battuta ar-Rahala anayejulikana mwanachuoni mkubwa, katika rihla yake anasema alipofika pande za Sham na Masri alipata wakfu ambazo kwamba zinawaozesha wasioweza kuoa. Leo tunazo katika jamii yetu. Ibn Battuta huyo huyo katika rihla yake anasema alipofika pande za Sham alipata wakfu za kupeleka watu haji, za kupeleka watu haji. Kwa hivyo kuna wakfu ina generate income, ile dakhli inayoingia inawapeleka wasiojiweza katika kwenda kutekeleza ibada ya haji. Ziko hizo katika miji yetu leo. Mbali na upande huo, kulikuwa na wakfu katika upande wa health. Kulikuwa na mustashfayat, hospitali ambazo kwamba zinaangaliwa na wakfu kiukamilifu. Sawa ni madaktari wanaofanya pale, sawa ni wahudumu wanaofanya pale, ni dawa zinazotolewa, ni wanafunzi wanaosomeshwa medicine, zote zikawa zinaangaliwa na Na wakfu. Mpaka katika maajabu yaliyotokea katika tarikh ni kwa baadhi ya watu walikuwa wanajitia maradhi ili wapate kuingia katika hospitali wapate khidma na service ya 5 stars. Yani akiingia pale atapewa chakula kizuri, akiingia pale atafuliwa nguo yake, akiingia pale atapewa mahitaji mbalimbali. Akawa mtu anajitia kuwa ni mgonjwa, anafika pale anakuja daktari, akimfanyia fahsa, akimpima, anamwona ni mzima, lakini hamfukuzi, anasema muangalieni na muumpe mahitaji yake. Siku ya kwanza, siku ya pili daktari akija anasema vile vile muangalieni na mumpe mahitaji. Siku ya tatu akija anamwona ni mzima bado, anaandika kwenye karatasi adhiyafatu thalathatu ayyam, ugeni ni siku tatu tu. Sasa wewe leo nenda, tushakulisha, tushakuangalia, tushakufulia nguo zako. Ilifika kiwango hicho, na umma haukurai na kuchunga upande wa madiyat peke yake, bali uliingia mpaka katika mashair, katika hisia. Yani katika wakfu za kimaajabu katika tarehe kuna wakfu unaojulikana kama wakfu khida'il maridh, wakfu wa kumhadaa mgonjwa. Wakfu huu ni gani? Ni kwa mgonjwa ame lose hope katika shifa, ashakata tamaa, anaona yeye ndo anakwenda kwa ugonjwa. Wanaletwa watu wawili ambao kwamba wanasimamiwa na wakfu kama huo, wanafanya tamthilia mbele yake. Kwa hivyo mmoja anasema mimi nimeugua maradhi fulani, na yule mgonjwa anasikia, mwenzake anamwambia ulisalimika vipi na maradhi hayo mabaya? Ni njia gani ambayo kwamba ulitumia? Anaanza kueleza, nilipewa dawa fulani na fulani nikatumia, nikasikiliza maneno ya madaktari, nikaepuka vyakula fulani na fulani, alhamdulillah leo maradhi kama hayo sina. Maulama wasema yule mgonjwa asili aliyekusudiwa anapata maanawia na nguvu ya kuweza kupata shifa, na inakuwa ni sababu yeye kutibika na kupata shifa. Katika wakfu ambazo kwamba ni za kimaajabu zinachunga vile vile hisia na mashair, ni wakfu iliyojulikana kama wakfu zabadi ama akshakur rahma. Ni kwa mtoto anapotumwa na mzazi wake alafu chombo kikavunjika, akirudi nyumbani ima atapigwa ama atasomewa, atapasuka moyo. Kwa hivyo kuchunga mashairi yake kukawekwa wakfu zabadi, anakwenda kwa wakfu, ananunuliwa chombo kama kile, akirudi nyumbani hakuna chochote ambacho kwamba anafanyiwa na mzazi wake. Watu wakajali mpaka hisia, mpaka mashair katika kadhia ya wakfu. Al-Imam Salahuddin Al-Ayyubi rahmatullahi alayhi, katika wakfu za kimaajabu alizozifanya katika qal'a ya Dimashq, alipoangalia jamii yake akaona wanawake wanapata shida katika kadhia kunyonyesha, kwa sababu chakula alichokuwa nacho ni kidogo, wana watoto, wakiwapa watoto wao wanakosa kula, akikosa kula hapati maziwa ya kumnyonyesha mtoto mchanga. Al-Imam Salahuddin Al-Ayyubi aliweka mizab, kukawekwa mfereji katika kalaa yake unatoa maziwa, mamama wanakwenda wakiteka maziwa ili watoto wao wapate maziwa ya kunyonya ama ya kunywa. Hizi ni afkara ambazo kwamba zimepatikana katika tarikhi yetu, ambazo kwamba kulikuwa na tanawu ndani yake na mchanganyiko katika kukidhi mahitaji mbalimbali. Na walipojua kuwa wamekidhi mahitaji yote ya upande wa binadamu hawakutosheka, walikwenda mpaka upande wa hayawani. Nuruddin Azinki katika viongozi wakubwa wa umma aliweka wakfu ya kuweka farasi wazee ambao kwamba hawatumiki tena. Mnyama ametuhudumikia katika jihad, mnyama ametutumikia katika kazi zetu. Leo amekuwa mtu mzima ni msumbufu, leo amekuwa ni mzee, lakini hahitaji kula, hahitaji matibabu. Badala tufanye wanayoyafanya leo ulimwengu wa kimagharibi, wanampiga risasi katika kichwa wanamaliza. Waliweka ardhi, akawa analishwa mnyama kama yule, anaangaliwa kiupande matibabu. Mnyama, imagine mnyama. Leo tujiulize sisi ni wazee wangapi ambao kwamba wametuhudumikia katika kazi zetu na majumba yetu, akisha kwenda kwao ndo tushamsahau, hatumkumbuki tena. Watu walikumbuka wanyama baada ya kuzeeka. Upande wa Al-Maghrib, upande wa Morocco, kulikuwa na wakfu ya Tairul Laklak. Tairul Laklak ni yule ndege anajulikana kama stork, mwenye miguu mirefu.
Alikuwa akivunjika miguu, kuna wakfu ambao kwamba unasimamia kutibiwa mguu kama ule mpaka apoe kisha arushwe aende. Mifano ni mingi, hatuwezi kuyataja yote katika wakati huu mchache, lakini kulikuwa tanawu ipo katika umma. Swali, imeenda wapi? Ikiwa mkoloni alikuja akaipiga vita, ni wajibu wetu sasa leo ku create awareness, lazima tufanye tawia, turudishe watu katika kadhia kama hii. Kwa nini leo mambo yetu yote yanategemea tabarruat? Yani ikifika mwisho wa mwezi tunahitaji umeme wa msikiti tuzungushe kofia. Kwa nini? Kwa nini leo mtu akiugua azunguke misikiti yote ya mji kwa sababu ya kuchangiwa? Kwa nini kusiwe na aukafu ambazo kwamba zitasimamia wagonjwa, kuwe na aukafu ambazo kwamba zitakuza vipaji, kuwe na aukafu ambazo kwamba zitaendeleza upande wa taalimu, upande wa siha, kila upande. Mwenyezi Mungu inshallah atuwezeshe katika hilo. Hivi ndivyo walivyokuwa sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walipojua umuhimu hili, kila mmoja akatoa, mpaka Sayyiduna Jabir ibn Abdullah, nikimalizia akisema lam yakun ahadun min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam dhu maqdira illa awqaf, hakuna yoyote katika masahaba wa mtume alikuwa na uwezo isipokuwa aliweka wakfu. Na mimi na wewe, ile nyumba yako ya gorofa japo fleti moja iweke wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lile shamba lako sijui la eka 10, japo eka moja iweke kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khairi iendelee baada ya wewe kufariki, thawabu zikuingilie katika akaunti yako ya thawabu. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa afu minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa haraka haraka na recognize the presence of Mvita member, Kisauni Member of Parliament Rashid Bezimba, karibu sana. Tuko naye governor wetu wa Lamu Issa Timamy yuko na sisi hapa. Thank you very much for being with us here. Naona pia Changamwe MP Member of Parliament yuko hapa. Thank you very much Omar Mwinyi kuwa na sisi leo. Kwa haraka haraka nampelekea Ustadh Badru Khamis atutupe dua huku tuje tupate mwadhini sasa hivi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu abarikie wote waliosimamia jambo kama hili, wakfu wa Muhammad Mbaruk. Mwenyezi Mungu awape taida min indi. Mwenyezi Mungu insha Allah taala awafikie kila la khair. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa ala rizqika aftartu bika amantu alayka tawakkaltu. Dhahaba ad-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah taala ya wasi al-maghfirah. Yaghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.